Habari za saizi mtazamaji wa chaneli yetu pendwa. Katika siku ya leo ninataka nikuletee madhara mbalimbali yanayotokana na mnyama ambaye ni kitimoto ama nguruwe, na siku ya leo nitakuletea madhara makubwa matano yanayotokana na matumizi makubwa ya nyama ya nguruwe. Japo kwamba nyama ya nguruwe inaongoza kwa nyama zenye protini nyingi zaidi, lakini nyama hii vile vile ina madhara makubwa kabisa katika mwili wa binadamu. Sasa mtazamaji wetu wa Perfect Treatment TV, hebu tuanze kuangalia madhara ya 1 mpaka 5 ili uweze kujua kwamba nyama hii ina madhara kiasi gani. Kipande cha nyama ya nguruwe kwa siku chaweza kusababisha saratani ya tumbo. Utafiti uliofanywa na Chuo Kikuu cha Oxford uliodhaminiwa na Taasisi ya Saratani nchini Uingereza umethibitisha kuwa ulaji wa nyama ya nguruwe japo kwa kipande kimoja kwa siku huongeza hatari ya mtu kupata saratani ya utumbo kwa uwezekano wa 20%. Hii haipingani na utafiti uliofanywa na Shirika la Afya Duniani WHO. Mwaka 2017, Chuo Kikuu cha Kilimo Sokoine SUA kilichopo Tanzania kilifanya utafiti wa kisayansi ambapo walibaini kuwa walaji wa nyama ya nguruwe wapo katika hatari kubwa ya kupata magonjwa kama vile kifafa na kadhalika. Hii ni kutokana na mnyoo ambaye anafahamika kwa jina la Taenia solium ambaye anapatikana katika nyama ya nguruwe. Hivyo ndugu mtazamaji wa Perfect Treatment TV, ukijikita katika ulaji wa nyama ya nguruwe kupindukia, unahatarisha au unakuwa na hatari au unakuwa na uwezekano mkubwa wa kupata ugonjwa wa kifafa. Hivyo ndugu mtazamaji wa Perfect Treatment TV, tunakusihi upunguze au uache kabisa ulaji wa nyama ya nguruwe. Ndugu mtazamaji, nyama ya nguruwe pia ina minyoo wajulikanao kama Trichinella worms ambao ni vigumu kufa hata kwenye joto lili la nyuzi za centigrade 100. Hii inaonyesha jinsi ambavyo wadudu hao au minyoo hao walivyo wagumu kufa. Kwa hivyo nyama ya nguruwe ni hatari kwa sababu imecontain au ina minyoo ambao ni wagumu kufa. Sasa hata kama utaichemsha kwa muda mrefu, kuna uwezekano mkubwa bado wewe ukaweza kuathiriwa na minyoo hawa. Kuna utafiti ambao ulishawahi kufanyika mwaka 1998 ambao uliwahi kufanywa na Shirika la Afya Duniani WHO, na likagundua karibia 52% ya minyoo ambao katika utafiti huo waliwachemsha katika joto lili la nyuzi za centigrade 100 na kugundua kwamba 52% ya minyoo wote walikuwa bado wapo hai. Sasa kama mnyoo anaweza kuchemshwa katika nyuzi za centigrade 100 na bado akaendelea kuwa hai, hii ni hatari sana. Ukiachana na hivyo, wadudu hao wakiingia mwilini husababisha ugonjwa unaoitwa trichinosis ambao huwa na dalili kama zifuatazo, ndugu mtazamaji wa Perfect Treatment TV. Miongoni mwa dalili hizo ni homa kali, macho kuwa rangi ya pinki, vile vile kichwa kuumwa, kichwa kuuma sana. Vile vile pia wadudu hao ugonjwa huo unakuwa na dalili kama kukosa nguvu, maumivu ya nyama za mwili, vile vile kuvimba uso pamoja na kope. Kwa hiyo mtazamaji wa Perfect Treatment TV, tunabidi tujihadhari sana na nyama hii. Kitimoto au nyama ya nguruwe pia husababisha homa ya ini. Hii ni kwa sababu nyama ya nguruwe pia ina virusi aina ya hepatitis E virus au HEV ambao kwa kiasi kikubwa husababisha homa ya ini. Ndugu mtazamaji wa Perfect Treatment TV, mpaka hapo tu unaweza ukawa umegundua kwamba nyama ya nguruwe ina athari kiasi gani. Sasa maamuzi ya kuacha au kuendelea kula yatabaki juu yako wewe, na kama elimu sisi tumesha kufikishia mtazamaji wetu wa Perfect Treatment TV. Ndugu mtazamaji wa Perfect Treatment TV, katika nyama ya nguruwe Ukiachana na wadudu niliowataja hapo awali ambao wanaonyesha kwamba wana madhara makubwa katika mwili wa binadamu, kuna wadudu wengine wengi sana ambao wanapatikana katika nyama hiyo ya nguruwe. Miongoni mwa wadudu ambao wanapatikana katika nyama ya nguruwe, ukiacha wale tuliowataja, kuna virusi ambao wanafahamika kwa jina la Nipah. Kuna virusi wengine pia wanafahamika kwa jina la Meningo virus. Meningo virus vile vile ni hatari kweli kweli katika miili yetu. Vile vile kuna virusi katika kundi la Paramyxoviridae ambao kwa ujumla wadudu wote hao wana madhara makubwa katika mwili wa binadamu. Hivyo ndugu mtazamaji wa Perfect Treatment TV, tunatakiwa kuwa makini sana na nyama hii ambao miongoni mwa watu wengi wamekuwa ni kama imekuwa nyama ile ni kama starehe mojawapo ambao wakiitumia kama msosi, wengine wakitumia kama chakula.